E bwana, niko na Salum. Salum, mambo vipi bwana?
Kwangu 100 chini ya 100 plus. Maisha yanaendelea kwa bulbul. Tuko hapa kwa ajili ya kudadavua mambo ya sports, hususan mechi za klabu bingwa kesho, Yanga wananchi dhidi ya Strike.
Unaenda kukutana na striker ambao tayari alishakufunga na una pressure ya kuingia kwenye makundi. Hii hali mnaenda kuimanage vipi mashabiki na uongozi kwa ujumla?
Kwanza hiyo pressure unasema wewe. Hiyo pressure inaongea wewe. Wenye akili timamu wote wanaojua Yanga Afrika hawazungumzia bila pressure Yanga Afrika. Tunafahamu mechi tulipoteza kwa mjini Malawi, mechi inapigwa Benjamin Mkapa siku ya kesho saa 11. Wewe na ndugu zako, wewe na jamaa zako, tumeweka bule ili shoga zake mama waje wengi. Tumeweka bule shoga zake mama waje wengi, wakaambizana habari ndefu.
Mbona wao wanakwambia kwamba
Tumeweka bule, kila mmoja anayeona anaweza kuiangalia Yanga Afrika ikivuka hatua ya makundi, sawa, mbele ya Striker Silver, sawa, waje tushangilie pamoja baada ya Yanga kuvuka hatua hii.
kwa nini unamaanisha kuwa mchezo hautakuwa na pressure yoyote na wakati umetoka kupoteza ugenini?
Hauna pressure kwa sababu mechi ya pressure ya Malawi sisi hatumiza mwalimu. Kama timu hatukuwa na pressure, na ndio maana baada kutoka pale tukakaa kikao kule kule kwanza tumalize habari hii. Tumekuja Dar es Salaam hapa tunafahamu nini tunakifanya. Kwa hiyo sisi hatukuwa na pressure, isipokuwa mashabiki walikuwa na pressure baada kwa timu yao, kwa sababu hawakuzoea timu yao ugenini ikipoteza mchezo. Tumezoea Yanga, tumezoea burudani sisi. Yanga zote starehe siku zote maisha yetu. Kwa hiyo kupoteza mchezo ule wa Malawi, wengi tu mioyo ilikuwa fanya imesinyaa. Kwa nini tumepoteza? Idadi goli moja. Kama wao bado goli moja kwao, kwa nini sisi tupate magoli matatu kwetu tusipate huko? Kwa hiyo naambiwa na Yanga, mashabiki wa Yanga, wapenzi na sio wanachama kama kawaida. Kesho game saa 11. Acha kila kitu. Ukiona una kimelea cha Yanga, una kimelea cha Yanga moyoni mwako, acha kitunguu, acha nyanya, njoo kwa Mkapa tukutane kwenda kufuzu hatua ya makundi.
Hii mna taswira gani kwenye maandalizi ya kwa ujumla kuelekea mchezo wa kesho?
Taswira yani unataka wewe?
Yaani mmejipanga vipi sasa? Mbona kama mnajiamini sana?
Ndio maana nakwambia hata tulivyokwenda kule Malawi, sisi tulikuwa over confidence, ni zaidi ya kujiamini. Kwa hiyo hata kile kichotokea ndio maana tukajiuliza kwa nini imekuwa hivi. Tunakwenda kujiuliza walipataje goli moja? Huyu anajiita chizi, chizi uvungu si nani? Hapa atakuta machizi na vichaa wako hapa kutafuta magoli. Akiwepo Pacome huku, Clement Mzize atokea huku, Max Nzengeli sio aliyomuona akiwa Malawi. Sawa? Dumbia sio aliyemuona akiwa Malawi. Sawa? Mudasiri sio aliyemuona akiwa Malawi. Tunawaambia wana Simba ndio tunataka waje wengi waone, washuhudie, wao miongoni wa Yanga kufuzu siku ya kesho saa 11. Wajitahidi sana wana Simba waje wengi.
Wao wanakwambia kwa nini mmekuwa na taswira ama mmeubeba huu mchezo kwa taswira kubwa na kuwaweka watu kutokuwa na kiingilio? Ina maana mnakuwa na pressure zaidi mngeweka kiingilio?
Hapa tunafahamu thamani ya mchezo, tunafahamu ladha ya Watanzania, lakini ladha ya wananchi. Wananchi kawaida, kwa kawaida mwananchi anatakiwa mali yake atumie bure ama chini ya ilivyo kawaida. Bure ama chini ya ilivyo kawaida. Sisi tumeamua wananchi, kwa sababu ndio timu yao, waje bure. Hakuna shida. Mechi hapa tazama Japani daraja kile kipindi hicho. Tunacheza Mamelodi hapa na Yanga 3-3, watu wameingia bure. Sawa? Ya Simba na Mazembe kule kwao Kongo wameingia bure. Mamelodi wanacheza nani? Wameingiza bure watu. Sawa? Timu ya taifa inacheza Mama Samia, Dokta mzee mama akutiki anaingiza Tanzania bure. Kipi kinakufanya wewe ushtuke leo, uwe na wasiwasi? Wao mechi yao wamecheza kule bure. Simba wamecheza nani? Wamecheza waingia bure watu. Sisi na striker wameingia bure watu wa striker. Nini wao kinakutia wasiwasi leo? Tunawaambia sababu ya kuja watu bure ni kuongeza hamasa kwa wachezaji wa Tanzania waje waone timu yao, watu waone jinsi Yanga anavuka hatua ya makundi bila shaka yote. Hicho ndio tunawaambia watu, hatujiamini kwa sababu wewe unasema tunajiamini kwa sababu sisi ndio tunaocheza mchezo ule. Tunahitaji kuvuka na tunahakikishia kwa asilimia zote tumevuka kwa kishindo. Chini ya goli 3 wala hawajatoka Benjamin Mkapa. Chini ya goli 3 hajatoka Benjamin Mkapa. Mimi nakuapia kabisa. Wakitoka wale kipindi cha pili. Kipindi cha pili, nisikize vizuri. Kipindi cha pili maana mpira unakwisha. Kama Yanga hana goli 3 plus, mimi usije kunioji tena.
Salum.
Usije kunioji tena, mpira unaacha, kadi yangu ninachana mbele yako, sihitaji mpira tena, bora nikacheze lede.
Salum. Rudia hii Salum.
Nasema hivi, kipindi cha pili kuelekea mchezo kumalizika siku ya kesho kwenda dakika 90, ukiona Yanga Yanga kapata goli chini ya goli tatu. Chini ya goli tatu. Njoo nioji. Kunoji kwake ni kwamba tuachana kadi yangu mimi ya wanachama na achana na mpira kabisa hapo, bora nikacheza rede au mdako.
Salum, unajiamini nini Salum na wakati River
Najiamini, kocha wangu nakiamini, uongozi wangu nauamini, na jinsi ambavyo tumetambua wapi tuliteleza tukiwa Malawi, tumeshasahisha makosa hayo. Tunaamini tunaenda kushinda, tunaamini tunaenda kuvuka, na wengine wote watunge mkono. Wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga wasisite kuja kesho Benjamin. Uwanja unafungwa saa 4, unafungwa saa 8. Tunaamini kabisa maeneo yote yatakuwa yamejaa na yale maeneo sahihi, kwa maana maeneo maalum tayari yana watu maalum tayari yameshajaa. Kwa hiyo tunaamini watu wote mzunguko wao, kelele wao, vibe lao. Tunahitaji vibe kwa ajili ya kushangilia ubingwa. Hatuhitaji vibe eti kwa sababu tumezomea. Tunataka vibe baada ya pale, kwa sababu tunakwenda kushinda, tunakwenda kuvuka, tuwe wengi wanakushangilia, wakiwemo wao, choga zake mama. Kwa hiyo sisi tuna shaka, tunakaribisha kwa wingi zaidi waje kwa Benjamin Mkapa kesho.
unajiamini kwenye ushindi huu ambao unaenda kupata kesho ukiwa unaenda na kocha msaidizi? Huoni kama kuna kitu kitapungua zaidi ukiwa na kocha msaidizi?
Sisi hatujawahi kuwa kocha msaidizi. Labda nikupe siri moja. CV za kocha Mabedi, CV zake na kocha aliondoka, huyu Mabedi ni mkubwa kuliko aliondoka. Nisikize vizuri. Na ninakupa kodi tu hapa. Kocha ambaye atakuja kuwa kocha mkuu baadaye katika Yanga Afrika, kesho atakuwepo juu. Anaangalia kocha mkuu msaidizi. Sio, unaelewa vizuri? Kocha mkuu msaidizi. Yaani ana CV za ukocha mkuu lakini msaidizi. Wewe ugopi Yanga hiyo? Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa tunakwenda na kocha mkuu, sawa? Siku ya kesho kwenda kuonesha mpira wa Yanga. Yanga tunafahamu sisi kazi yetu ni starehe. Ili tupate starehe, tupate matokeo siku ya kesho. Mwalimu ndio nahodha wetu wa kesho, tutasafiri naye kesho kuhakikisha kwamba Yanga inapata matokeo stahiki tunayohitaji wa Tanzania na hasa na Yanga.
Kwa jumla na taswira ya mchezo ambao mnaochukulia kwa ukubwa, sio wote ambao wanaamini kwamba matokeo yanaenda kuwa rafiki. Hii labda ungependa kuambia nini wale ambao wana mioyo midogo na wanatamani sana labda huenda mkapata matokeo mazuri?
Ndio maana tumejaribu kuambia kila wakati Yanga ni kubwa sana maji yanapanda mlima siku zote. Yanga ni kubwa sana maji yanapanda mlima. Ni vigumu kuyakinga, hujui unakinga vipi. Tunawaambia timu yao ni bora, uongozi wao ni bora na thamani ya timu yao ni bora. Kinachofanyika pale ni kwenda kuvuka. Haiwezi kuvuka wewe umekaa nyumbani. Tunakwenda kuvuka lengo tukashangilia wote pamoja. Uwezo wetu ni mkubwa sana. Hawa Silver Strike wanafahamu ukubwa wa Yanga na ndio maana goli moja alishangilia sana. Mimi kwa mtu mwenye akili timamu, goli moja nyumbani, goli moja wakati naenda kumaliza game ugenini, singeshangilia vile. Ndio maana yule kaitwa chizi. Yule kaitwa chizi kwa sababu akili yake mbovu na wote wamsupport wale wote akili zao mbovu. Hapa waje mshangilie chizi. Sisi kwetu kazi yetu kuzomea. Tunataka sisi waje hapa watuzomee. Sisi wale makolo style tunataka wao waje huko bichi.
Wakina nani sasa hao?
Tunataka waje watuzomee. Kuzomea kwao sisi ni kutupromote sisi. Tunafanya kazi kubwa sana kesho.
Lakini wao wanakwambia ni wazee wa mashindano haya na timu yao iko kwenye 10 bora.
Wameweka kombe gani mjini? Kuna vitu kolia vya kujiuliza. Mtu anasimama na kombe namba 5, namba 5 Afrika. Sawa? Hii namba viatu, huna kombe cha juisi, huna kombe chochote. Wewe mimi namba 5, huyu namba 1 anasemaje? Namba 1 ana vikombe bingwa kwake. Namba 2 ana vikombe bingwa kwake. Namba 3 mpaka namba 4. Wewe bingwa namba 5 bingwa mimi namba unajificha kichaka hicho. Sisi sio vichaka tuvitaki, wache wabaki na vichaka hivyo. Na hiyo ndio inawakosti. Sisi namba 5 wabaki namba 5 ya viatu. Sisi tunahitaji kuchukua vikombe, ndiyo thamani ya klabu. Klabu don duniani kote hawagombani nafasi ya kwanza ya pili, wanataka vikombe.
Lakini taswira yake si umeiona katika mashindano makubwa kama haya?
Kacheza na nani? Kaleta nini? Mara mbili anazalisha familia ya Mwinyi. 95 kadhalisha familia ya Mwinyi, baba mtu. Leo kamzalisha mtoto mtu pale uwanjani, kombe linaondoka hivi hivi. Umeleta kitu gani zaidi ya kuzalisha nchi? Wewe hujaisaminisha nchi, umeizalisha nchi. Sisi tupate nafasi waone kombe ni nyumbani pale, tunahitaji sisi hapa.
Si mlishapata nafasi?
Hatujawahi kupata kombe liko nyumbani. Never come, haijatokea.
Mchezo wa kwanza si mlianzia hapa?
Nasema hivi, hatujawahi sisi tuko nyumbani, kombe liko pale tulikose. Sisi akili yetu mbovu mno. Sisi tukiona kombe kwa sababu ni dhamana ya kulinda vikombe nchi hii, liko Yanga, kamati ya vikombe liko Yanga. Simba klabu yake iko wapi? Simba klabu yake iko wapi?
Ina maana hamna.
Achukue kombe alipeka wapi? Kwa Mo.
Si Msimbazi pa.
Kuna klabu pale? Nenda kaangalia pale. Wote wanasema dambu, damu ziko pale. Hakuna klabu ya kuhifadhi vikombe zaidi ya Yanga Afrika.
Kwa pale wanauza dambo.
Tunawaambia wenye dhamana kushika vikombe ni sisi Yanga Afrika, na ndio maana makombe yote yakifika hapa yakihusisha wao hawayapati kwa sababu hawana sehemu ya kuhifadhi. Haiwezekani mechi kubwa kama hii tajiri iko Dubai.
Neno la mwisho Salum.
La mwisho, nataka Watanzania wana Yanga tukutane kesho mapema kwa ajili ya kufuzu hatua ya makundi.
Shukrani.
Asante sana, karibu sana siku nyingine.